Leo tunaanzia kwenye hili kanisa hapa, tukutana na huyu mchizi anaitwa Pastor Kenneth. Leo anawapa nondo waumini wake kuhusu Paulo. Anawaambia kuwa huyu mtu alimuuliza Mungu, kwa nini mimi? Hili ni swali ambalo hata sisi tunapaswa kujiuliza pia. Kwa nini sisi? Kwa sababu Paulo alijua astahili kabisa ile nafasi. Sifa zake kubwa ilikuwa ni kunyanyasa watumishi wa Mungu bila sababu. Alikuwa anawafunga watu wa Mungu, alikuwa akiwatesa wote ambao wanampenda Mungu, lakini bado Mungu alimchagua yeye tu. Mchungaji akatoa ushuhuda wake kipindi anasoma, alikuwa mtu mbaya sana, alikuwa mlevi, mvuta bangi, wanawake ndio usiseme yani. Ukisikia sherehe yoyote ile lazima mtamkuta yeye pale, lakini muda ukifika kila kitu kinabadilika tu. Wakati maombezi yanaendelea, akaingia huyu dada hapa na kuweka bahasha yake hapa. Filamu yetu bora kabisa inaitwa Twisted na ninayekuletea recap hii inaitwa RIO na hii ni Zurio TV. Baada ya ibada, mchungaji akiwa ofisini kwake na mke wake wakaiona ile bahasha hapa, lakini hawakujua ni nani ambaye ameileta hii bahasha. Ikabidi wamuite Aaron ambaye ni msaidizi wa kanisa. Unamjua huyu mtu ambaye anaitwa Angela? Ndiyo, amekuja leo, ni mgeni huyu. Basi mwambie anahitaji kumuona sasa hivi. Pastor Kenneth akiwa na mke wake Ifetayo walikuwa wanapendana sana unaambiwa, lakini ni watu ambao walikuwa na maisha ya furaha kinoma. Wakati wanapiga piga story hapa na mibusu hapa na pale, akaingia Angela hapa. Sitaki nikupotezee muda wako. Nini unataka Mungu akutendee wewe? Kitu ambacho kimekufanya mpaka ulete hii sadaka hapa. Nina interview ya kazi wiki ijayo. Nimeomba na kufunga sana kuhusu hili. Kwa hiyo ikabidi nilete sadaka, lakini sikujua ni kitu gani ambacho napaswa kukileta hapa. Bibie akatoa ushuhuda kuwa wakati mchungaji anahubiri kuna kitu kilimjia kwenye mwili wake, hivyo akajikuta mwili wote unaloa na jasho, na akajua hivyo kitu ambacho kinahitajika ni hiki. Kwa sababu umechagua njia hii, basi Mungu atakulipa mara mbili zaidi. Hauendi kwenye interview tena, hiyo ni kazi yako wewe. Leo Pastor Kenneth amepata ugeni ofisini kwake. Huyu mchizi anaitwa James Logoya, ni mgombea wa nafasi ya senator kwenye chama cha ADC, chama ambacho anagombea pia Pastor Kenneth. Leo amemletea milioni 25 ili Pastor Kenneth aachane kabisa na siasa, yeye aendelee na mambo ya utumishi wa Mungu tu. Lakini mchizi aligoma kinoma kuwa Mungu amemleta kwa ajili ya kuhudumia watu kiroho na kuwa kiongozi. Mzee akamwongezea milioni 25 zingine ili Kenneth akubali kuachia hiyo nafasi. Sikujiunga na siasa kwa ajili ya pesa, ni kwa sababu nahitaji kuleta mabadiliko tu. Hata kama ukiniwekea milioni 100 hapa, bado sitaacha hiyo nafasi. Mzee alicheka sana, unaambiwa tukutane kwenye kura za maoni. Mwisho mzee akajichenga zake. Pastor Kenneth akiwa anamfuata mwanae shuleni, akapigiwa simu na Sister Angela akimwomba mpeleke kwenye duka la vifaa ili akanunue hisia ambazo aliziahidi pale kanisani. Lakini Pastor Kenneth ikabidi amsubirishe kwanza amfuate mwanae shuleni, kisha atamfuata Sister Angela. Muda kidogo kapita, Pastor Kenneth akaja na Angela hapa kanisani. Walikuwa tayari wameshanunua zile hisia ambazo Angela alikuwa amekusudia kwenda kununua, zikapelekwa ndani kwa ajili ya maombezi, ikiwa ni sadaka maalum kwa ajili ya Angela. Pastor Kenneth akiwa na mke wake hapa akaokota simu ya Angela akimuuliza kuwa ni aina gani ya vifaa vya muziki ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kanisa, ni wireless au zenye waya, wala usijali, hata hivyo tuna mpango wa kununua wireless. Okay, basi sawa, utakuja kuchukua nyumbani baadaye. Kisha simu ikakatwa pale. Huyo ni nani? Sister Angela. Alikuwa anataka nini? Nadhani amenunua sound system mpya kwa ajili ya kanisa. Muda kidogo ukapita, Pastor Kenneth akaja kuchukua mzigo ambao aliahidiwa na Sister Angela. Angela alipochungulia alimkuta Pastor Kenneth, akajikoki kinomo na mbiwa, kisha akamkaribisha ndani. Karibu kwangu, una nyumba nzuri sana yani. Basi ngoja nikakuangalizie mic ndani. Bibie alikuwa ni mitego kinoma na mbiwa. Kwanza akaangusha nguo yako na mbiwa, kuiokota tu ilikuwa ni kasheshe kinoma. Samahani. Kisha mitego ikaendelea pale. Muda kidogo ukapita, Pastor anasepa baada ya kupewa maiki zake. Bibie akamkumbatia unaambiwa, kisha pastor akasepa zake. Bibie ana mpango gani na mchungaji huyu? Wacha tuone. Pastor Kenneth leo amekuja kununua msosi kwa ajili ya wageni wake, ila anataka kulipia tu, akaambiwa kuwa tayari ameshalipiwa. Alipotazama akamkuta ni Angela ameshakilipia kile chakula. Ikabidi pastor amfate pale alipokuwa, wakasalimiana pale na nini, kisha Angela akamwomba msindikize nyumbani. Baada ya kufika hapa, bibi akaanza kulalamika tu, haujaniuliza hata usaili uliendaje, kwani ilikuwa leo? Mchizi alikuwa amesahau kabisa. Ehe, niambie umeendaje? Sidhani kama watanipigia. Kwa nini unasema hivyo? Kulikuwa na maswali 6, mimi nimejibu 4 tu. Pastor akampa maneno ya matumaini pale. Wakati wanaongea, Angela akatoa wigi lake. Pastor alishangaa kinoma yani. Baadaye tena akaanza kulegeza kamba za gauni lake, lakini akawa amejishtukia pale. Mwisho akashuka kwenye ndinga na kusepa zake. Angela leo amekuja ofisini kwa mchungaji, anashangilia kinoma kuwa ameshapata kazi. Wakamshukuru Mungu pale, na mwisho kumbato la maana likafuatwa na mbiwa. Lakini Angela hakuwa na aibu kabisa, akampiga busu la upendo mchungaji unaambiwa. Angela akasepa kwa kujishtukia pale. Mchungaji akaanza kupiga sala ya toba tu. Hivi zile IC zilizoletwa na Angela hazisumbui kabisa, hazina shida zile. Sasa kila mmoja akawa anajiuliza kwa nini Sister Angela hajafika kanisani wiki ya pili sasa, na kila wakimpigia wote hawampati kabisa. Ikabidi pastor ajitolee ili aende akatazame nini ambacho kimemkuta Sister Angela. Mchungaji amefika nyumbani kwa Angela hapa. Angela akajikoki kiasi na kumkaribisha mchungaji, lakini vile alivyokuwa amevaa kidogo Kulikuwa na mashaka hapa. Wiki mbili hujafika kanisani, ndio maana nikaja kukuona hapa. Baada ya kilichotokea siku ile ikanibidi niache kuja kanisani, maana nilijua utanikasirikia ukiniona mimi nimeoa. Kilichotokea hakitajirudia tena. Mwisho Angela akamtamkia mchungaji kuwa anamtaka. Mimi sikutaki, nimeoa mimi. Bibie alimlazimisha sana na mwisho akamlazimisha kumpiga kisi kwa mara nyingine tena. Mchungaji akajaa kwenye mfumo wa Angela naambiwa. Pastor aliporudi nyumbani tu akakutana mwanaye hapa, akampigisha hadithi za hapa na pale unaambiwa. Mwisho akaingia mke wake, akampa kumbato na busu la nguvu naambiwa. Unanukia tofauti, hiyo perfume ni ya wapi? Wakati naenda kumuona Angela nilipita kuchukua hii perfume hapa. Umeipenda? Ndiyo, asante. Kuhusu Angela amesema alikuwa na matatizo ya kifamilia, ndio maana hajaja kanisani, lakini wiki ijayo ameniambia atakuja. Haya, nenda kaoge, chakula kipo tayari. Mchizi akasepa. Mchizi amefika chumbani, mawazo ni mengi kinoma. Ikabidi amtumie text mshikaji wake anaitwa Doin, ili kama mke wake akimuuliza basi amwambie kuwa amepita dukani kwake na amenunua hiyo perfume. Mwisho akafuta na message kabisa ambazo zilikuwa zinaonyesha amechati na Angela. Huyu mchizi anaitwa Doin, ni mwanasheria kwa mchungaji na ni mshikaji wake kabisa. Samahani kwa kukuingiza jana kwenye uongo kwa ajili ya mke wangu. Unajua nilienda kumwona dada yake na mke wangu na sikutaka kabisa mke wangu ajue hilo kwa sababu hawaongeleshani hawa wawili. Kwa hiyo najaribu kuingilia kati ili nisaidie kwenye hili, wala hatusijali mshikaji wangu. Hili hata mimi liliwahi kunitokea, ilikuwa kati ya mke wangu na mama yangu, lakini mambo sasa hivi yako sawa tu. Jambo likawa limemalizika kiumo na mbiwa. Mchungaji akaja kanisani kuulizia kama vipeperushi kwa ajili ya outreach vimeshasambazwa tayari, lakini akaambiwa bado havijasambazwa. Vipi kama nikija ofisini kwako nichukue vipeperushi nikavigawe? Mchungaji akawa hana namna pale, ikabidi akampatie tu Angela ofisini kwake. Walipofika ofisini tu, bibi hakutaka kabisa kuchukua vile vipeperushi, akaanza mahaba tena na mbio mbele ya mchungaji. Hatuwezi kufanya hivi, tupo kanisani hapa, nimeshafunga mlango. Bibie akajibebisha pale na nini, mwisho mchizi akafanikiwa kumshawishi bibie akasepa. Asubuhi ya leo Pastor Kenneth amekuja kumwaga mke wake kuwa anaenda mlimani na ataenda kufunga kwa siku mbili kule, kwa sababu kuna ufunuo ameupata hapa. Kuna mambo mabaya yanaonekana kwenye safari yangu ya siasa, kwa hiyo napaswa nikaongee na Mungu wangu kabisa. Mwisho mchizi akawa amesepa. Pastor amekuja kuchukuliwa na bonge moja la ndingu unaambiwa, na aliyepo ndani ni Angela. Hii gari ni nzuri sana, ni ya kwako? Ndiyo, nimelikodisha kwa siku mbili, tena nimeitoa kwenye ile nyumba ambayo tutaenda kufikia, afadhali sio hotelini. Kwa hiyo tukifika huko tutafanya nini? Chochote tutakachokitaka. Walipofika tu hapa ni sherehe tu, mtu wangu naambiwa, zikatembea mibusu kama vitani unaambiwa. Mchungaji akawa anadekezwa na malaya tu hapo unaambiwa, penzi limekolewa kinoma, amesahau hadi kondoo wako naambiwa. Siku mbili za mfungo kwa mchungaji zimeisha, anamwaga Angela, anarudi rasmi nyumbani. Uongo noma sana mtu wangu huu. Pastor amerudi nyumbani akapokelewa na mke wake, akaweka zake Biblia na simu pembeni hapa. Safari yako ya mlimani ilikuwaje? Ilikuwa nzuri tu. Vipi maombi? Yalienda poa tu. Mungu ni mwema yani. Shetani anapambana sana na sisi, lakini nimeomba, nimevunja kila kitu yani. Mwisho mchizi akasepa kwenda kuoga, ila ametoka tu message ikaingia kwenye simu ya pasta. Message ile ilikuwa inasomeka kuwa kitanda kinajihisi upweke bila wewe. Ifetayo alishtuka kinoma yani, aliumia sana. Wakati wanakula mezani, bibie hana hamu kabisa ya kula. Mchizi hakujua kwa nini bibie kwa muda huo chakula kipandi, kwa nini hauli chakula, nimepoteza kabisa hamu. Akataka kujua tatizo nini, lakini bibie hakutaka kabisa kumwambia. Bibie akasepa mezani. Asubuhi kumekucha, bibie akaona isiwe kesi hapa, akakusanya vilago vyake ili asepe hapa ndani. Mchizi alipojaribu kumgusa tu, bibie aliwaka kinoma. Usiniguse, umefanya nini wewe mchungaji wa uongo? Unasemaje? Wewe ni mchungaji wa uongo tena wa viwango vya juu kabisa. Uliniaga hapa siku mbili unaenda kufunga mlimani, unadhani sijui kama ulienda kukaa na Angela? Sielewi unaongea nini wewe, ukikataa utaniudhi. Niliona meseji ambayo alikutumia jana, japo ulijiona mjanja wewe, ukawa umezifuta. Hata listi za matumizi yenu nimeziona pia. Mchizi hakuwa na la kufanya tena, ikabidi amsingizie shetani tu. Mama mchungaji akawa amesepa. Pastor Kenneth leo amekuja kwa Angela huku. Nilikuonya mara nyingi usitume meseji WhatsApp, lakini hukunielewa wewe. Ndoa yangu iko kwenye mawe sasa hivi. Umefurahi sasa eh? Angela ikabidi aombe msamaha tu pale, kwa sababu hakujua kama atasababisha hilo tatizo. Naomba niache, maana kuna mambo mengi sana yametokea nikiwa na wewe. Mchizi akaendelea kusimamia msimamo wake na kumfukuza kwenye gari. Pastor amerudi nyumbani akamkuta mke wake akiwa amebeba begi lenye nguo. Mwanamke akampa masharti kama anataka arudiane naye basi avunje mahusiano yake na Angela. Tayari nishafanya hivyo. Umeachana naye kwa huko nje. Ukimwona kanisani Jumapili urudiane naye tena, si ndio? Vipi kama nikimfukuza kanisani na asirudi tena? Ukifanya hivyo utakuja kunitafuta. Bibi akasepa zake. Angela leo amempigia simu Pastor Kenneth kumlaumu kwa nini kamtaka asiende kanisani tena. Mchizi akamwambia kuwa hii ndiyo njia pekee ya kuinusuru ndoa yake. Mchungaji leo anahubiri kuhusu nguvu ya msamaha. Anasisitiza sana watu kusamehe mahali ambapo wanakosewa. Alisisitiza sana wanawake kuwasamehe wapenzi wao wanapowasaliti. Wakati mahubiri yanaendelea, akaingia Angela hapa. Mchungaji akaishiwa pozi kabisa, unaambiwa tumuombe Mungu msamaha, atasafisha dhambi zako zote. Pastor hata mahubiri akagoma kabisa kwenda, ikabidi amwachie Doin amalizie ibada hapa. Baada ya ibada Angela akawa anazungumza na waumini wengine hapa. Pastor Kenneth akaja kumwomba aongee naye kidogo. Tulikubaliana usije kanisani, imekuwaje tena? Ulikubaliana na nani wewe? Mara akaingia muumini hapa. Pastor, sijamuona mama mchungaji kanisani, kila kitu kipo sawa kweli? Ya, ameenda kwao kusalimia. Kisha yule mtu akasepa zake. Sikujua kama wewe ni muongo hivyo. Mchizi akawa amejichenga. Ile amefika ofisini tu, mawazo ni mengi kinomo na mbiwa. Ghafla akaingia tena Angela. Mchizi alimtaka sana asije kanisani kwake, lakini bibie hataki kabisa hata kusikia hilo swala. Bibie aliendelea kuachia mitego ya maana na mbiwa. Ni hatari tupo hapa. Sasa mchungaji akawa ajui namna gani ambavyo atajitoa kwenye huu mtego. Bibie akiwa nyumbani, kuna mtu akawa amekuja hapa, akajikoki vizuri kwanza kabla hajaufungua ule mlango. Alipofungua tu alikuwa ni Pastor Kenneth. Leo amekuja akihitaji kumrudishia pesa ambazo amejitolea kwa ajili ya kanisa ili ajiweke mbali kabisa na kanisa. Akamwambia kuwa kwa vitu ambavyo amevinunua Angela gharama yake ni kama 680,000 hivi, lakini atamlipa kama 800,000 hivi ili asije kabisa kanisani. Bibi akadai alipwe milioni ili asije kanisani. Pastor amekuja na mwanasheria kabisa hapa, akampa mkataba ili ausome, na mwisho akaomba mwanasheria wake naye pia aupitie ule mkataba kwanza kabla hajausaini. Pastor amerudi nyumbani akamkuta mwanaye hapa. Muda kidogo akaingia mke wake pia. Bibi akamwambia kuwa amekuja hapa kwa sababu binti yake alimkumbuka baba yake, lakini hata yeye pia amemkumbuka sana mwanamume wake. Bibi akamwambia usiku wa leo atautumia kumchunguza kama mchizi amebadilika au yupo vile vile tu. Nina maswali yangu na nina mahitaji yangu pia. Uliza chochote, ulitumia kinga haukutumia? Nenda kapime na uniletee majibu kesho, sawa? Bibi akamtaka pia amfukuze kabisa Angela kwenye maisha yake, lakini pia hata kanisani hatakiwi kabisa kuja. Nishafanya makubaliano naye, haitatokea tena yani. Kisha bibie akaomba patiwe namba zote za siri ambazo mchizi anazitumia. Mchizi naye akawa hana hiana, akakubaliana na bibie. Mchizi akiwa ofisini leo, Angela akawa ameingia. Unafanya nini hapa? Mwanasheria wangu amepitia kile ambacho likiandika, lakini hajaridhishwa nacho. Unasema nini? Ghafla akaingia James hapa, akajitambulisha kuwa yeye ndiye mwanasheria wake. Pastor alishangaa kinoma, imekuwaje hao watu wanafahamiana hivi? James akamwambia kuwa kiasi cha pesa ambacho anataka kumlipa hakitoshi, kwani alishajitolea sana kanisani, lakini pia hata udhibitisho wa risiti upo, hivyo wakaomba waongezee donge nono pale. Lakini pia akamwongezea na ushahidi wa video ambazo zinamuonyesha mchungaji anakula bata na Angela chumbani. Mchungaji alishtuka kinoma yani. Wakamwambia atoe pesa na akigoma tu wanazichapisha kwenye mitandao ya kijamii. Pastor alichoka kabisa, unaambiwa. James akamwambia kuwa huu ulikuwa ni mpango wake kwa sababu bibie alikuwa anataka kulipa kisasi. Watu wakaendelea kuvuta sigara tu kwenye ofisi ya mchungaji. Sasa Pastor Kenneth kipindi anasoma chuo alikuwa ni jambazi kinoma na jina lake alikuwa anaitwa Scorpion huyu. Katika kuthibitisha hilo, akaja rafiki yake ambaye alikuwa anafanya naye matukio. Huyu mchizi ashakuwa mraibu wa madawa ya kulevya kabisa na kwenda jela kwake ni kitu cha kawaida tu. Kenneth alipomuona tu alishtuka kinoma. Sasa Kenneth na mchizi wake wakiwa chuo, siku moja waliingia kwenye stori moja hivi, waliiba vitu na mbiwa, na mwisho wakafanya tukio la kumbaka huyu dada. Licha ya kuwa mchizi alikuwa amevaa maski, lakini Angela aliikariri ile sauti tu, nilikuwa mjinga na bado mdogo. Kwa hiyo kama ulikuwa mdogo, nilikuwa bikra wakati unanibaka wewe. Unajua ulisababisha nini? Nilijaribu kujiua mara mbili ndani ya wiki moja tu, sikuhitimu hata chuo kwa sababu ya kile ambacho ulinifanyia wewe. James ikabidi amtulize pale bibie, maana alikuwa kavurugwa kinoma. Mnataka nini? Inabidi uandike waraka kwa umma kutangaza kustaafu siasa. Kwenye hayo maelezo naomba uniandike mimi ndiye umenipa hicho kijiti. Baada ya hapo umtumie Angela milioni 10 kwenye akaunti yake, la sivyo tutazichapisha hizi video zote kwenye mitandao ya kijamii. Mchizi alishtuka sana, naambiwa hebu tuiposti bana. Angela, kumbuka na wewe sura yako inaonekana hapa. Mimi sijali, nimelala na wanaume zaidi ya 1000 unajua. Kwa hiyo hilo sio tatizo kwangu, cha msingi wewe uteseke tu. Mchizi akakubali kuandika huo waraka, lakini pia wahuni walikuwa washaihaki ile akaunti yake ya Instagram na wameshaandaa kabisa na waraka, hivyo wakamwomba tu aposti pale. Mchizi akaposti kama alivyoelekezwa, lakini roho ilikuwa inamuuma kinoma yani. Mchizi kishingo upande akatuma na zile pesa ambazo aliagizwa zitume. Nenda kuzimu wewe na ukachomwe moto kabisa. Kumbe huko kuzimu bibie akasepa kwa ushindi mkubwa na mbiwa. Mchizi amefika nyumbani akamkuta mke wake anaweka mabegi kwenye gari. Kuna nini? Kitu pekee kinachonifanya nisiape kutokurudi hapa ni neema ya Mungu tu nilionayo. Kwani nimefanya nini mimi? Walinionya sikusikia. Ona maisha yangu sasa. Nimeolewa na star mkubwa wa picha za ngono. Mchizi akawa haelewi kabisa, lakini baadaye wazo likamjia, au wale wapuuzi. Ikabidi asepe kujihakikishia. Bibi akawasha ndinga akatembea zake. Mchungaji alipotazama kwenye simu yake akakuta kila kitu kipo hadharani. Alichanganyikiwa kinomo na mbiwa. Bibi leo amerudi nyumbani kwake tena. Upande wa ndani huku Pastor Kenneth anazuiwa na rafiki yake asijiue, kwani alikuwa amedhamiria kabisa kujiua, na mkononi mwake alikuwa na kisu ameshakishika.
Mke alipoingia tu akakuta ile purukushani pale ndani. Doini alikuwa anamnyang'anya kisu mchizi asijichome. Nini kinaendelea hapa? Amejaribu kujiua mara mbili leo. Mara ya pili Kenneth, mchizi akamwambia kuwa maisha yake yameshafika mwisho. Wewe ni mchungaji wa uongo. Kwangu mimi na kuhesabu kama mwanaume mwongo sana, lakini mwanao anakutazama sana wewe kama role model wake na ni kioo kwake yani. Sidhani hata ndoto zake kama zitatimia tena. Pengine anaweza kuangukia kwenye dimbwi la umalaya tu. Sitaruhusu hilo. Si utakuwa umekufa wewe? Utajuaje sasa? Jiue Kenneth. Nifanye niwe mjane sasa. Mfanye mwanao asiwe na baba. Bibi akasepa na kumwacha mchizi pale. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu, linaitwa Twisted. Mimi naitwa RIO na hii ni Zurio TV. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe mtu wangu.